Madini.com. Picha linaanza.
PichaLinaanza, mabibi na mabwana. Leo imekaa kama personal sana kwa sababu yatakuwa ni maisha binafsi ya mtu, lakini yaliyoathiri kwa ukubwa jamii nzima. Na hii inatuleta kwenye convo ama kwenye mjadala. Kuna mjadala ambao unaendelea kwenye nchi kama Marekani ambapo watu weusi wameonekana wanaonewa sana, kwamba wakifanya kosa lile lile linakuwa ni tofauti na akifanya mtu mweupe. Hii imekuwa na contradiction kwa namna yake. Yes, tunafahamu kosa moja halitengenezi jingine kuwa sahihi. Kwa hiyo huyu anaweza akawa amekosea ambaye ni mtu mweusi na mweupe akawa amekosea, wote tunakubaliana wamekosea, lakini kwa nini hakuna usawa kwenye jinsi jamii inavyo react? Je, ni sababu za kihistoria ama ni nini? Hapa ndipo tunapokutana na stori ya huyu jamaa ambaye yupo kwenye sehemu ya kwanza ya PichaLinaanza, na Razim Tamaduni yupo tayari kutuletea kisa kizima cha huyu jamaa.
The disgraced financier Jeffrey Epstein is dead. Epstein took his own life while behind bars here in New York City while facing charges of sex trafficking.
Committed suicide? What? How is that possible?
Amini kwamba docuseries ya R. Kelly ilipotoka ilizua hisia nyingi sana na movements nyingi kinoma noma zilianzia hapo. Wamarekani na dunia walikuja pamoja kutetea maslahi ya wanawake zaidi ya 10 waliojitokeza na kusema R. Kelly aliwabaka na kuwadhalilisha kingono na kihisia wakiwa na umri chini ya miaka 18. Wamarekani waliamua kwa umoja wao kugomea, kutosikiliza au kudownload mziki wa R. Kelly. Walianzisha movements kwenye social networks iitwayo Mute R. Kelly. Walilazimisha record label yake imdrop na kukausha vyanzo vyake kifedha. Unaposikiliza muda huu, R. Kelly wa leo sio yule wa juzi. Kifupi, Bwana Robert ana maisha kama wewe tu. Kuna stori moja ilisimuliwa kwenye makala ya masaa 6 inayoumiza sana. Video moja ilivuja ikimwonyesha R. Kelly akimkojolea ile normal urine mtoto wa miaka 14 mdomoni. Yule binti mpaka sura yake ilionekana. Kama unavyojua Wamarekani wakishupalia kitu. Hii makala ilikuwa kila sehemu. Suddenly hata zile TV channels zenye miayusho kama Fox News ziliacha ubaguzi wa rangi na tofauti za kisiasa na watu weusi wengi, lakini zikaamua kumkazia R. Kelly. Zilikuwa wiki mbili za kuua kila kitu ambacho R. Kelly aliwahi kukifanikisha kwenye maisha yake. Kwa ujumla, yule star wa Storm is Over akifariki leo, he will die a failure, mshenzi, abuser na wanamwita mnyanyasaji wa watoto kingono, mbakaji and a sick man. Kifupi, kila jina la kulaani kizungu wamempatia ndugu Robert. Guess what? Hicho ni cha mtoto tu. Leo madini.com tuna something worse than R. Kelly, unyama zaidi ya aliyofanya R. Kelly. Lakini nadhani kwa mara ya kwanza au mara chache umesoma jina lake. Stori yake ilizima ghafla, lakini mpaka leo tunamuongelea R. Kelly na Michael Jackson, na juzi kati walitaka kumfukua MJ wampime mwili wake kwa makosa mapya. Sasa ukishangaa ya R. Kelly utaduaa na huyu baharia wa kuitwa Jeffrey Epstein.
Before I begin, I'd like to briefly address news from the Manhattan Correctional Center over the weekend regarding Jeffrey Epstein.
2008 Jeffrey alishtakiwa na kuhukumiwa kwa kosa la kumwingilia kinguvu binti wa miaka 14, na hii ilitokana na malalamiko ya mzazi wa huyo binti. Kesi ilianza kusikilizwa mahakamani kuanzia 2005 na mwisho wa siku Jeffrey alikubali kosa na akapewa adhabu ya makosa mawili ya ukahaba, convicted for prostitution, na kufungwa miezi 13. Na hapa sijakuelezea vizuri kuhusu kifungo chenyewe, nikupe picha kamili ya maisha ya tajiri huyu kifungoni. Akiwa jela alipewa private space kwenye maabusu huko Palm Beach, Florida, wakati kikawaida kwenye mji wa Florida wakatili kingono wanapelekwa kwenye magereza ya state. Na baada ya miezi mitatu na nusu alifungwa kifungo kilichomruhusu kwenda kwenye ofisi iliyopo nyumbani kwake kwa masaa 12 kwa siku 6 kwa wiki, ambapo aliruhusiwa kupokea wageni wa jinsia zote. Hata aliporudi maabusu, mlango wake wa jela ulikuwa unaachwa wazi. Relax, historia haijaishia. Baadaye alihamishiwa kwenye jengo la hospitali ya mahabusu hiyo ambayo kwa kipindi hicho chote ilikuwa wazi. Walimwekea furniture, TV na kompyuta ili kufanya kazi kwenye foundation aliyoanzisha muda mfupi kabla ya kwenda jela. Sheriff wa mahabusu hiyo alilipwa dola 128,000 sawa na milioni 300 kasoro za kibongo kwa kumruhusu aendeshe foundation hiyo. Alipewa askari kadhaa ambao waliwageuza kama watu wa mapokezi na kuwaambia wavae suti na kupokea wageni kwenye foundation hiyo. Pia alipewa dereva wa kumuendesha ndani na nje ya mahabusu hiyo na kwenye appointment mbalimbali. Hata hivyo hakutimiza miezi 13 yote, alitolewa mapema na kufungwa kifungo cha nyumbani ambapo Ambako alipewa ruhusa ya kuzurura na private jet yake kwenda Manhattan na Virgin Island in US. Pia aliruhusiwa kufanya shopping na kutembea beach, akifanya mazoezi kila siku. Baadhi najua mmeanza kupanic na povu kwa mbali, relax, usiumizwe sana na ya dunia, lakini ndicho kilichotokea na ndo kwanza picha linaanza.
Picha linaendelea.
Jeffrey alipewa adhabu hii baada ya mzazi wa binti mmoja kupiga simu polisi hapo Florida kwamba binti yake wa kambo mwenye miaka 14 amepelekwa kwenye gorofa la Epstein na binti mwingine mkubwa. Huku alituhumu alilipwa dola 390 sawa na 300,000 kasoro za kibongo ili kuvua nguo na kumfanyia massage Uncle Jeffrey. Ikasemekana mjomba wako aliwavua nguo ila aliwaacha na vichupi tu. Polisi walianza upelelezi uliochukua miezi 13. Ikajulikana ni tabia ya huyu mzee kulipa visichana vya miaka 13 mpaka 16 ili kuja kuperform sexual activities naye, yani vitendo vya kingono. Polisi wa Florida walifanya mahojiano na wasichana 17 na walikubali kuwa ni victims. Pia nyumbani kwake walikuta daftari, transcript na kadhalika za watoto wa high school. Upelelezi uliendelea, ziligundulika kamera mbili ndani ya ile nyumba ambako walikuta picha kibao za watoto hao. Walikonfirm watoto 32 walibakwa na huyu mzee na bado alifungwa miezi 13 tu na kuwabata kama nilivyokuelezea. Mtu anaishi jela ila aliyeko huru, unatamani ungefungwa jela ya hivyo. Sasa utajiuliza huyu jamani nani hadi anatamba kama aslay muda wote? Tena kwenye taifa tunalosema haki inazingatiwa kwa kila mmoja.
This case is ripe for conspiracy theories. That's part of the story here. There's so many weird sort of connections.
Jeffrey alikuwa mmoja wa mabilionea wa Florida. Alianza career yake kama mwalimu tu wa kawaida. Alizaliwa mwaka 1953 Januari huko New York, na wazazi wake wote walikuwa na asili ya Uyahudi. Mama yake akiwa mama ya nyumbani na baba yake akiwa gardener, yani mtunza bustani. Amesoma shule ya kata local public school, akapata kidiploma chake cha ualimu na kuanza kufundisha hesabu na fizikia katika shule moja itwayo Dalton School huko Manhattan, LA. Aliyemwajiri hapo ni baba mzazi wa William Barr, mwanasheria mkuu wa serikali ya Marekani tangu kwa Rais Bush hadi Donald Trump, ambaye ndiye alikuwa headmaster wa shule hiyo. Akiwa shuleni hapo alikutana na Alan Greenberg aliyekuwa mkurugenzi wa benki ya Bear Stearns. Watoto wa mkurugenzi huyo walisoma hapo pia. Mazoea yalianza baada ya binti wa Greenberg, Lynn, kumtambulisha Epstein kwa baba yake kama mwalimu wake kipenzi. Baadaye Greenberg aliamua kumwajiri kama mfanyakazi, akaona huyu ticha pendwa wa mwanangu mbona kama ana maunyama fulani kwenye masuala ya fedha, ikabidi akampa kazi kwenye benki yake. Poteze time kujua historia yake sana hadi akawa pedeshe. Lakini upande wa mali zake, Epstein alimiliki gazeti la Radar kwa asilimia kubwa, stocks na bondi kwenye makampuni kadhaa. Aliwekeza pia kwenye makampuni kama DB Zwim kama dola milioni 80, na by 2016 investment yake ilikuwa mpaka dola milioni 140. Huo ni mfano tu. Aliinvest kwenye makampuni mengi Marekani, Saudia, Israeli na kumfanya kuwa bilionea, na ni mmoja wa mabilionea wakubwa sana duniani. Zaidi ya hayo ni connection yake tu. Tuje kwenye kesi mpya iliyompoteza. Mwaka 2019 Jeff alikamatwa tena kwa mashtaka ya sex trafficking na madudu yake ya nyuma yakaanza kurudi upya. Wamejitokeza wanawake zaidi ya 80 wakiclaim Jeffrey aliwabaka na kuwafanyia ukatili kingono miaka 1980, na wengi walikuwa chini ya umri wa miaka 18. Mmoja kati ya wanawake waliojitokeza aitwaye Jennifer na kusema alipata scholarship akiwa na miaka 18 na ndoto yake ilikuwa kufanya kazi kama model na kufikia level za international model. Anasema siku moja mwanamke mmoja alimapproach na kumwambia anataka kumpa ajira ya kumfanyia mzee massage, atalipwa dola 390 kila session. Alikubali. Anasema 390 dola at the age of 14 was a lot of money. Kibongobongo ni kama 900,000 kasoro 3,000. Ungeziacha wewe? Hivyo akaenda. Anasema alipofika kwenye hilo mansion la Uncle Fataki alikuta a lot of artwork za wanawake wakiwa uchi, yani kuna picha picha za kushatu. Anasema Jeff akamwambia avue nguo na kumhakikishia hata mwingilia kimwili, ila abaki na chupi tu.
He laid down. I started massaging him for a while. He told me to stop, take off my bra, touched my nipples, and he started playing with himself. He later told me to play with his nipples. I did. He continued for a while until he came. And I was paid. I left.
Hayo maneno kuyatafsiri na TCRA wakiwa around sio salama sana. Utatafsiri mwenyewe au akutafsirie mtu wa nje, lakini ndugu yenu alikuwa mtaalamu wa ufuska.
Jennifer anasema hii hali iliendelea kudamshi na mzee kwa almost miaka 2 mpaka alipofikisha miaka 16 ndo alimlazimisha kulala naye.
He told me to take my clothes off as usual. I did, but this time he said I should take off my pants too. When I said no, he forced me and told me to climb onto him. I was so scared there, and then he raped me.
Anasema baada ya hilo tukio hajawahi kurudi tena. Ilifika hatua hata alihama shule na watu wa Epstein waliendelea kumtafuta, but alijiweka mbali. Hajawahi kumwambia mtu yoyote mpaka sasa, na hicho anajutia sana. Labda angesema isingewatokea na wengine. Asilimia 90 ya wanawake hawa ambao wengi sasa hivi wana miaka zaidi ya 30 wana stori tofauti za Ankari Fataki, ila zinazoendana sana kimatukio. Alikuwa akiwafanyia vile vile na walikuwa wengi kiasi kwamba wapo waliokutana kwenye sesheni moja, lakini wengine hata walikuwa hawajuani kabisa. Wanawake waliokuwa wanatumika kuwa recruit au tuseme makuhani wa hawa watoto wa shule, wengi walikuwa ni macelebrity wakubwa na wengi alikuwa ameshawapitia tena. So ilikuwa hashtag ukipata huduma hii mtagi na mwenzio. Wasichana wengi walimtaja Ghislaine Maxwell kama recruiter wao. Huyu Ghislaine Maxwell ni mtoto wa mwandishi mashuhuri sana Robert Maxwell, na inasemekana alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Epstein na she was called the main girlfriend, hashtag mchepuko mkuu. Msichana mwingine alisema yeye alifuatwa na Ghislaine na kuambiwa kuna mtu atamlipa dola 200 kumfanyia massage tu, lakini baada ya miezi kadhaa alianza kuwafanyia training, yani mafunzo maalum ya jinsi ya kucheza na utupu wa mwanaume kwa namna Epstein anavyopenda. Sijui umeelewa? Yani huyu bidada au mchepuko mkuu ni kama alifungua mafunzo au tuseme kitchen party kwa watoto wa wanawake wenzake, kuwafundisha jinsi ya kuniajeniaje ile niajeniaje ya danga lake vile anapendaga. Jennifer anasema it's heartbreaking kuona ni mwanamke anafanya yote haya and I was only 14 years old. Kama nilivyosema, walalamikaji zaidi ya 80 waliojitokeza wana stori tofauti ila zinazoendana sana au kufanana sana. I told you ya R. Kelly ni madogo, lakini yote ni ushenzi. Maajabu ya Ankari Fataki hayajaisha.
Tunakumbuka doc series ya R. Kelly ilipotoka ilizua hisia nyingi sana na movement nyingi zilionekana ama zilianzishwa kinoma noma, ikiwemo ile maarufu ya Mute R. Kelly. Everything ambacho unakifahamu kuhusiana na R. Kelly anakilipa. Binafsi naamini hakuna mtu huwa anafariki na deni, yani unakuwa umelilipa either kihisia ama hata kihali na mali pia. So kuna huyu brother ambaye watu wengi wanahisi hakuwahi kulipa deni lake, na ni kwa sababu alikufa kifo fulani hivi ambacho watu ambao aliwafanyia mambo mengi yaliyowaacha na maswali na makovu kwenye maisha yao hawakuwahi kujibiwa hayo maswali, na hata aina ya kifo chake pia hakikujibu hayo maswali, kwa sababu alikuwa ni mfuska. Lakini hakuwa tu mfuska aliyepitiliza, alikuwa ni mfuska mwenye connection.
Conspiracy theorists have claimed that Epstein's death wasn't a suicide or it was faked. Other Epstein theories floating online. How convenient now for the princes and politicians and other powerful people Epstein mingled with that he's dead.
Connections ambazo men ni za dunia nzima. Kwa hiyo ni mabilionea mpaka viongozi wa nchi. Razm Tamaduni kwenye pipi PichaLinaanza.
Karibia wote wanasema walifuatwa shule na mdada akawaambia kuhusu Epstein, akawapeleka wakapewa glasi ya wine, alafu wakaambiwa wavue nguo wabaki na chupi tu. Kuna waliobakwa same day na kuna waliokaa hata miaka 3 ndo akawaingilia kinguvu. Mmoja wa wasichana waliotumiwa kutafuta wasichana wengine anasema kiu ya ngono ya Jeffrey haikuwa inazuilika, yaani kila siku alitaka wasichana wapya. Akaongeza kusimulia kuwa kwenye moja wa birthday ya Jeffrey watoto wa kike mapacha watatu na wa kiume mmoja wenye miaka 13 walisafirishwa kutoka Brazil mpaka Marekani, wakatumika kingono na kurudishwa nyumbani kesho yake, wote wakiwa abused. Ukiachana na mashtaka ya ubakaji, Jeffrey pia alishtakiwa kuwa anafanya biashara ya watu, human sex trafficking, na utumikishaji wa kingono kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18. Jeffrey alishtakiwa na makosa ya kusafirisha watoto kuanzia miaka 11 kutoka Caribbean, Brazil, Ufaransa na kadhalika, na kuwaleta kwenye moja ya nyumba zake ambako alikaribisha wageni mashuhuri na watu maarufu. Watoto hawa walizungushwa from New York, New Mexico, Florida na the Virginia Island. Alikamatwa airport Julai 6, 2019 na kufungwa kwenye jela ambayo El Chapo Guzman aliwahi kukaa pia. Walipoenda kusearch kwenye nyumba zake huko Manhattan, walikutana na ushahidi wa kuwepo kwa sex trafficking na picha zaidi ya buku za watoto wakiwa uchi au mikao ya kusuggest walikuwa wanatumika kingono.
Tonight, new video of federal agents storming into Jeffrey Epstein's Manhattan mansion. Officials now examining what they allegedly found inside.
Walipofungua sefu yake walikuta dola 70,000 cash, madini ya almasi vipande 48 pamoja na passport feki yenye picha ya Jeffrey ikiwa imegongwa visa za nchi mbalimbali ikiwemo Saudi Arabia. Usidhani imeisha. Sasa basi, kinachonogesha sakata la huyu mzee Uncle Epstein bin Fataki ni connection zake. Alijuana na watu kibao kama nilivyosema mwanzo. Alikuwa na attend parties za Victoria's Secret na yeye alihost parties kwenye moja ya majumba yake na wageni wake mara nyingi. Kwa muda mrefu alikuwa rafiki yake wa siku nyingi the Duke of York, Prince Andrew, ambaye ni binamu wa Prince Harry wa Uingereza aliyeoa Black America na kuhama home juzi kati. Najua baadhi yetu hiyo Duke of York ndo kwanza unaisikia hapa, lakini anyway sio lazima sana. Kikubwa elewa ni Prince Andrew wa Uingereza. Bill Clinton pia amekuwa rafiki yake wa muda mrefu baada ya records kuonyesha Bill aliyekuwa rais wa Marekani na mume wa Hillary Clinton alikuwepo kwenye private jet ya Epstein mara 27 pamoja na Epstein wakaenda sehemu mbalimbali duniani. Unajua Bill ndo rais wa kwanza na pekee wa Marekani kuwa impeached sababu ya skendo ya umalaya. Bila kumsahau baba lao Harvey Weinstein ni rafiki mkubwa sana wa Jeffrey. Connection haijaisha. Rais wa Colombia Andres Pastrana na Fidel Castro wa Cuba pia wamewahi kuwa wageni kwenye moja ya nyumba ya Jeffrey, na baada ya kumaliza shughuli zao aliwasafirisha kwa ndege binafsi ya mwenyeji wao inayoitwa the Lolita Express back to Cuba. This guy alikuwa na connections dunia nzima. Alijuana na kutembeleana na watu wakubwa duniani. Alikuwa akiandaa pati zake zilizokuwa zinahusisha watoto wadogo kutumika kingono. Hizo pati zake wageni waalikwa walikuwa kina Tony Blair aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, Kevin Spacey and Chris Tucker waigizaji, Ehud Barak aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli, Michael Bloomberg bilionea na mgombea anayewania nafasi ya urais kwa tiketi ya Democratic, marehemu Michael Jackson, The Kennedys. Listi inaendelea hadi inamfikia Crown Prince wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Rais wa Marekani aliyepita mshua wake shishi Donald Trump na Jeffrey wamekuwa washikaji kwa almost miaka 10, na Trump aliwahi kufanyiwa interview na gazeti moja, alisema "I've known Jeff for over 15 years." Aliongeza pia jamaa yake ni mcheshi wa kudamshi na watu totos kuliko yeye.
Back in 2002, before allegations surfaced, Trump saying he was, quote, a terrific guy, going on to say, it is even said that he likes beautiful women as much as I do, and many of them are on the younger side.
2019 baada ya Jeffrey kukamatwa, Trump akamkana mshikaji wake akisema,
I had a falling out with him a long time ago. I don't think I've spoken to him for 15 years. I wasn't a fan. I was not, yeah, a long time ago. I'd say maybe 15 years. I was not a fan of his, that I can tell you.
Picha linaendelea.
Trump na wenzake walikataa kuhusiana na Jeffrey. Msemaji wa familia ya Bill Clinton alitoa statement kwamba Bill hajaonana na Jeffrey kwa kipindi cha miaka 10 sasa, wala hajawahi kwenda kwake hata mara moja. Hashtag msituambie hivyo sisi. Although mtu wa karibu sana na Trump alihojiwa na kusema jamani, wana kinoma, they know each other, they are very tight. Mpaka anakamatwa Epstein alikuwa kwenye bodi ya vyuo kama Harvard, The Rockefeller University. Pia alikuwa memba wa baraza la Foreign Relations aliyetembelea ikulu mara 4 kipindi ambacho Bill Clinton alikuwa rais. Alishatoa misaada ya kifedha kufandi scientific research kwenye vyuo vingi sana. Pia ameshachangia kwa kiasi kikubwa kampeni za viongozi wengi sana. Jeffrey alipokamatwa alikaa jela siku 10 tu na alikutwa amekufa kwa kunyongwa, na FBI wakasema amejiua kwa kujinyonga na shuka, kwamba it was a suicide. Wengi wana mashaka.
I think it's the never-ending story. Did he kill himself? Was he killed? Was there a hit out? Did one of these powerful men pay a prison guard to kill him? I don't know.
This case is ripe for conspiracy theories. That's part of the story here. There's so many weird sort of connections.
Kabla ya kufa aliomba kupewa dhamana na alikuwa tayari kutoa milioni 600 ambazo ni USD, sawa na trilioni 1 na bilioni 23 za Kitanzania kama bond, yani kama dhamana. Ila jaji alikataa na kusema he was too dangerous. Hata baada ya kufa kuna wenzie kama Ghislaine Maxwell, yule kuhadi, anakabiliwa na mashtaka kadhaa na kesi zinaendelea.
Conspiracy theorists have claimed that Epstein's death wasn't a suicide or it was faked. Other Epstein theories floating online. How convenient now for the princes and politicians and other powerful people Epstein mingled with that he's dead.
Wanasema atakuwa aliuawa ili asitaje majina ya viongozi wenye michezo kama yake waliokuwa wanashirikiana. Sijui kwa nini alikufa kabla hajalipia maisha ya watoto aliyoyaharibu, but black people wanaona kama dunia imefocus sana kwenye matatizo ya mtu mweusi. Imagine moment yake ya mwisho jela wakati anajiua au chochote kilichomtokea.
I'm looking at the monitors and I'm like, that's my room. That's the massage room. That's my shower. That's my toilet. That's everyone else's toilet in the house. That's everyone else's shower in the house. That's every single corner of that house was monitored. He was watching everybody all the time. This was a blackmail scheme. All those powerful people abusing underage girls. When he told me people owe me favors and I will never get caught, I can get away with things, he meant it.
Unahisi ilikuwa ni adhabu stahiki kwa damsha alilokula na watoto wa watu? Actually, I don't like R. Kelly kwa mambo aliyowafanyia kina Aaliyah, but ukipima kwenye mizani unaona ambavyo kuna kampeni ya kuchoresha wanaume weusi vibaya sana. Jamaa akawafanyia unyama wanawake watoto wasiohesabika, na hii scenario ingefanyiwa documentary ya masaa hata mawili tu, inge raise awareness kwa watoto pia. Ila kuna wanawake 10 wanasema R. Kelly au mwanamke mmoja anasema Kobe alikuwa anambaka na ndio big story.
Not to say that, like, he didn't do bad things, not to say that he didn't deserve something terrible to happen to him. I just don't think that was the ending that anybody wanted.
Tunaamini kosa moja alifanyi jingine kuwa sahihi. Yote ni makosa, lakini watu wanahoji usawa kwenye mtazamo wa watu kubalance matukio haya. Je, unaamini bado kuna ubaguzi wa rangi kwenye kutazama mambo ama makosa kwa watu?